Shem darling, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante. Mke wangu hayupo.
Najua.
Unajua?
Ndio.
Umeongea naye?
Ndio, kaniambia atarudi baadaye.
Toto lenye nyama kilo 100 linauvuta mkono wa shemeji yake, linatembea naye mdogo mdogo, linatua kwenye kochi. Shem, kitambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Siku hizi unafanya kazi gani?
Bado niko kwenye ile ile ofisi ambayo nilikuwepo mwanzo.
Una ndevu nzuri.
Asante, hata wewe pia unaonekana vizuri. Toto linazirusha nywele kimitego. Unatumia kinywaji gani?
Najisikia kunywa maji lakini nitaenda kuyafuata mwenyewe.
Jisikie huko nyumbani, najua wewe ni mwenyeji. Toto linaenda kufuata maji nyuma, mikoa miwili ya Tanzania inapishana. Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma. Mshikaji anageuza shingo kutazama ni jinsi gani toto limeelemewa na mizigo ya dhambi. Sekunde chache baadaye toto linarudi likiwa limekamata glasi ya maji kwa kono lake la kulia.
Unaangalia movie gani?
Kuna hii movie mpya imetoka juzi juzi inahusiana na mambo ya sayansi sayansi.
Achana na movie ya kisayansi Shem. Kuna hii movie nzuri naomba tuangalie kwa pamoja.
Toto linainama kuchukua remote huku limemsogezea matikiti mshikaji. Mapigo ya moyo ya jamaa yanaongezeka. Anajaribu kumeza mate, mate hayapiti kwenye koo, milango ya koo imejifunga. Kichwani mwake anasikia sauti ya Jaiva ikiimba, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka.
Samahani Shem, kumbe nakuzuia kuangalia TV?
Ndio.
Hii movie ni nzuri Shem, na uhakika utaipenda.
Na uhakika?
Ndio.
Wanacheki movie mara mtoto anaforce kuweka nne juu ya mguu wa jamaa.
Oh, sorry, sorry Shem, sorry. Nijua ni mguu wangu.
Haina shida. Kwa hiyo hizi ndo movie unazozipenda Shem?
Ndio. Oh jamaa anafurahisha sana. Oh my God, samahani kwa kukuwekea mguu.
Hii movie
Hii movie naipenda sana kwa sababu ikifika sehemu ya kukiss wanakiss kweli.
Naona kama haina maadili.
Hapana Shem, iangalie, ina mafunzo sana huko mbele. Na uhakika utaipenda.
Mtoto anaongea kwa kujilegeza huku mkono wake ukiwa kaskazini mashariki kwa jamaa. Anamwangalia Shem kwa macho nusu mlingoti. Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea. Je, mwanetu atatoboa kwenye mitego ya shemeji yake? Mstatili unaitwa Testing My Husband. Kwa Kiswahili kumpima au kumjaribu mume wangu. Usiseme hivyo, mi nakujali sana, sipendi kukuona unakasirika. Kwa nini nikudanganye? Umri huo uliofika kweli unaweza ukadanganyika kirahisi namna hii? Jamaa anaongea na simu bila kujua kuwa mke wake amejibanza kwa pembeni. Anasikia kila kitu kinachoendelea. 500,000 itakutosha kweli? Haina shida. Nikikata tu hii simu na kutumia pesa kabla sijasahau, si unajua tena na mambo mengi siku hizi.
Nimekubamba, nimekubamba, nimekubamba. Za mwizi ni 40. Unakimbia kutoka ndani uje kuongea na simu. Niambie, wako wangapi baba?
Unazungumzia nini?
Kwa hiyo mimi sina masikio. Unanifanya mimi mjinga, sio? David, niambie, ni wanawake wangapi unatembea nao kwenye huu mtaa David?
Anita, sijawahi kukuchiti kwenye haya maisha na sitaweza kukuchiti kamwe.
Unajifanya unaenda kazini hata weekend, kumbe unaenda kwa malaya zako, sio?
Nikupe simu yangu uangalie sasa hivi ili ujue kuwa nilikuwa siongei na mchepuko.
David, nimesikia kila kitu. Umesema ukishakata simu utamtumia 500,000.
Ah, sitaki kubishana sasa hivi. Chukua hii simu, angalia namba ya mwisho kuongea nayo. Hemu iangalie mwenyewe. Chukua hiyo namba, iandike kwenye simu yako, ipigie uone kama nilikuwa naongea na mchepuko au la. Pigia, pigia sasa hivi. Anita anaandika namba huku akiwa amenuna kinoma. Ile anataka kuipigia, jina linasoma mama mkwe. Kumbe Devi alikuwa anaongea na mama yake mzazi. Vipi? Mbona umekaa kimya mwenzetu? Wewe si ulikuwa na kiraru hapa, ulikuwa unanifokea, ulikuwa unadhani umenifumania, sio? Anita, naomba ujifunze kuniamini mimi kama mume wako, sawa? Devi anaondoka kwa hasira. De, de, de.
Jamani, mimi naye nimezidi wivu.
Usiku Devi akiwa amelala, wivu wa Anita unamfanya awe macho. Anahisi kuna kitu hakiko sawa. Anahisi Devi anamcheat. Anashuka kutoka kitandani, ananyata taratibu taratibu, anazunguka kitanda, anakuja hadi upande wa Devi, anachukua simu. Anaitegesha kwenye sura ya Devi kwa ajili ya kuondoa password. Anaondoa password, ananyata, ananyata, anajibanza hivi kwenye kijikona hivi cha karibu na mikoba. Anaanza kusoma message, anapitia message WhatsApp, anapitia message za kawaida, hakuti kitu. Anita haamini anachokiona. Ana mind kichizi. Anatamani sana amfumanie mme wake, lakini bado mme wake anaonyesha kuwa mwaminifu. Anita anakuwa very disappointed.
Ananyata taratibu, anarudisha simu, ananyata ananyata, anarudi kulala.
Najua kuna kitu hakiko sawa. Na uhakika kuna kitu hakiko sawa. Sema tu bado sina ushahidi. Anita, bado hujaacha tu kumchunguza mume wako jamani. Mwanaume wa watu ameshathibitisha kwamba ni mwaminifu. Mungu akupe nini Anita? Jeni, wewe wajui wanaume. Wanaume ni mabingwa wa kuficha ushahidi shoga yangu. Tena wanaume wapole kama Devi ndo wa kuwaogopa kabisa. Anita, Devi ni mwanaume aliyetulia. Kwa nini unamfatafata hivyo? Kwani umeshamwona na mwanamke? Hapana, lakini najua kuna kitu. Moyo wangu unaniambia kuna kitu.
Anita anasikia gari ya Devi inaingia kutoka kazini, anakimbia mlangoni, anafunga mlango. Nina ushuhuda. Baby, baby fungua.
Nenda huko huko kwa wanawake zako.
Unasema? Baby, acha masiara yako, fungua mlango bana, mimi nimechoka, nimetoka kazini. Fungua.
Kazini mnatoka saa 12, saa hizi ni saa 2:30. Kila siku wewe unarudi saa 1:30, leo umerudia saa 2:30, inamaanisha kuna lisali moja umetumia kwa hao wanawake zako. Mimi sio mjinga Devi. Rudi kwa hao hao wanawake zako nakwambia.
Anita, acha utoto. Naomba fungua huu mlango. Nimetoka kazini, nimechoka sana, nahitaji niingie humo ndani nioge, nipumzike. Fungua mlango jamani waifu, fungua mlango.
Yaani ulivyo mpumbavu, niko humu ndani nasikia harufu kabisa ya marashi ya kike. Leo huingii humu ndani, huingii humu ndani David. David leo huingii humu ndani.
Anita, unataka niongee lugha gani ili ujue kwamba mimi sina mchepuko?
Devi, mimi wanaume nawajua. Devi, mimi wanaume nawajua. Mwanaume mpole ambaye havuti bangi wala hanywi pombe anakuwaga ni malaya. Wewe ni malaya Devi.
Devi anachoka kuwafaidisha majirani kwa kupigishana makelele na Anita, anaamua kuingia ndani ya nyumba yake kwa kupitia mlango wa nyuma.
Devi, unaacha kunibembeleza mke wako, nimekasirika, unapita kwa mlango wa nyuma. Hii ndoa unaitaka kweli wewe mwanaume? Devi, naomba nipe funguo za mlango wa nyuma. Naomba nipe funguo Devi, nipe funguo. Devi, mbona unijibu chochote? Mbona unaniangalia tu? Devi unaondoka. Devi, mimi naongea unaondoka. Kwa hiyo unaongea peke yangu. Devi. Devi. Mwanaume hatakiwi kununa Devi. Kununa ni tabia za kike. Jamani, ila kudeti na milastiboni inakera. Devi. Unanichukulia mimi mjinga eti oh, nilikwama kwenye foleni. Kwenye foleni ukwame peke yako. Ukwame peke yako kwenye foleni. Na kwa nini foleni ukwame wewe tu? Lisaa lizima eti amekwama kwenye foleni. Devi, ngoja nimfuate huko huko. Kichaa changu hakijui huyu mwanaume.
Jeni anakuja kumtembelea rafiki yake Anita akiwa yu mwenye huzuni.
Shosti, vipi? Mbona umepoa hivyo?
Jeni anakamata juisi kwa kono lake la kulia, anaitua mezani. Hata hamu ya kunywa juisi hana.
Shosti, nimekula hasara kubwa. Niliagiza mzigo China, nimeletewa viatu vyote vya kushoto, kontena zima. Na hapa nilipo sina hata mia. Baba mwenye nyumba kaniambia amenipa masaa 48 tu niondoke pale kwake. Jeni, tulia. Relax, sawa. Swala la kodi niachie mimi. Niachie mimi shogangu, nitaklia kila kitu sawa. Anita, Anita hapana. Anita, nataka nipambane mwenyewe. Umenisaidia sana jamani. Ah, ili nitajipambania mwenyewe, niache. Sisi ni marafiki shogangu, lazima nikusaidie. Asante sana Anita, asante. Umeokoa tena maisha yangu, sina cha kukulipa. Wewe na acha uchawa, kunywa juisi huko. Asante sana Anita wangu, asante. I love you Shosti. I love you too. Ah, sasa smile. Smile basi.
Anita bado anaendelea kutafuta ushahidi. Anaamini kuwa David anamcheat. Haamini kama kuna mwanaume anaweza akadumu na mwanamke mmoja bila kuchepuka. So yuko chumbani kwake, anafungua drawer, anakagua kabati, anakagua kila sehemu. Wakati anapita pita kwenye suruali, ghafla anakutana na kondom.
Nilijua ananichiti, nilijua. Devi, we Devi, we Devi we, leo nimekubamba. Saa mwizi 40. Hiki ni nini? Hiki ni nini David? Devi, Devi, hiki ni nini? Devi, hiki ni nini? Devi, hiki ni nini?
Wife, mbona makelele? Nini shida?
Nyenyenyenyenyenye. Haya, bingwa wa kujitetea, niambie utajiteteaje? Niambie utajiteteaje?
Mbona sikuelewi?
David, niambie kondomu inafanya nini kwenye mfuko wa suruali yako?
Hii kondom ni kwa ajili yangu mimi na wewe wife.
Kutoka lini mume na mke wakatumia kondom Devi?
Haya yote umeyataka wewe. Juzi uliniambia hutaki kupata mtoto kwa sasa, unataka uendelee kwanza kufanya kazi, baadaye ndo utakuja kupata mtoto. Nikaamua ninunue kondom kwa ajili ya kujiprotect mimi na wewe ili usipate mimba. Hii ni kama njia ya kuzuia mimba wife. Mbona una panic kwa vitu vya vidogo?
Kwani njia pekee ya kuzuia mimba ni kondom? Kwani njia pekee ya kuzuia mimba ni kondom? Hauna njia nyingine Devi? Hakuna njia nyingine we Devi?
Niambie kuna njia gani nyingine rahisi zaidi ya kondom?
Hata kama David, hata kama ndo kondom ununue wewe, kwa nini usinitume mimi niende nikanunue?
Anita, sitaki kubishana na wewe sasa hivi, mimi kichwa kinaniuma, nataka kupumzika, sawa?
Kama kweli hiyo kondomu ulinunua kwa ajili yangu, inuka sasa hivi twende tukaitumie. Twende sasa hivi Devi, twende.
Mungu wangu, sijui nilioa kituko gani hiki mimi. Ha, moto nitauona.
BFF wangu Jeni, naomba nisaidie kitu. Nikusaidie kitu gani? Naomba jitongozeshe kwa mme wangu ili nijue kama yeye ni mwaminifu au la. Anita, nijitongozeshe kwa mme wako? Kwa nini mimi? Kwa nini usimtumie mtu mwingine jamani? Sisi ni marafiki wa karibu. Jeni, sijai kukuomba kitu chochote kwenye huu urafiki wetu. Naomba nisaidie hii kitu Jeni, please, naomba nisaidie. Anita, ikitokea nimemtega, alafu amekubali, alafu nikashindwa kujizuia, utafanyaje? Kwa kuwa mimi ndo nimeyataka, ikitokea kalala na wewe sitakulaumu wewe, nitamlaumu yeye. Anita, naomba utafute mtu mwingine bana. Mimi na Devi tunaheshimiana sana jamani. Anita, mimi siwezi kabisa. Jeni, nimekuchagua wewe kwa sababu una mshepu. Sawa, wewe ni mzuri. Jeni, kumbuka ni mara ngapi nimekusaidia. Kumbuka ni vitu vingapi nimekusaidia Jeni. Unaniangusha katika hili moja tu. Tafuta mtu mwingine. Kwa kuwa umekataa kunisaidia, sawa, basi sawa. Si umekataa kunisaidia, sawa, sawa. Tutakutana. Sisi ni people. Anita. Jamani, yani sasa nafanyaje na Devi mimi? Anita shogangu, unajua nakubali kufanya hivi kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na umenisaidia vitu vingi, sawa? Lolote litakalotokea Anita, usinilaumu. Ujilaumu mwenyewe kwa kunilazimisha kufanya kitendo hiki. Siwezi kukulaumu shoga yangu, na nakuahidi hilo, sitakulaumu hata kidogo. Basi sawa, nitafanya kama unavyotaka. Asante sana shoga yangu. Nitakuwa nakwambia nini cha kukifanya na lini, sawa? Haina shida. Shosti yangu huyo, asante sana shosti.
Weekend Devi amekaa sebuleni kwake anacheki movie, mara anasikia mlango unagongwa. Anaamua kusogea mdogo mdogo kwa ajili ya kufungua mlango. Ili anafungua mlango tu, shemeji yake Jeni huyo hapa.
Shem darling, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante. Mke wangu hayupo.
Najua.
Unajua?
Ndio.
Umeongea naye?
Ndio, kaniambia atarudi baadaye.
Toto lenye nyama kilo 100 linauvuta mkono wa shemeji yake, linatembea naye mdogo mdogo, linatua kwenye kochi. Shem, kitambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Siku hizi unafanya kazi gani?
Bado niko kwenye ile ile ofisi ambayo nilikuwepo mwanzo.
Una ndevu nzuri.
Asante, hata wewe pia unaonekana vizuri. Toto linazirusha nywele kimitego. Unatumia kinywaji gani?
Najisikia kunywa maji lakini nitaenda kuyafuata mwenyewe.
Jisikie huko nyumbani, najua wewe ni mwenyeji. Toto linaenda kufuata maji nyuma, mikoa miwili ya Tanzania inapishana. Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Mshikaji anageuza shingo kutazama ni jinsi gani toto limeelemewa na mizigo ya dhambi. Sekunde chache baadaye toto linarudi likiwa limekamata glasi ya maji kwa kono lake la kulia.
Unaangalia movie gani?
Kuna hii movie mpya imetoka juzi juzi inahusiana na mambo ya sayansi.
Achana na movie ya kisayansi Shem. Kuna hii movie nzuri naomba tuangalie kwa pamoja.
Toto linainama kuchukua remote huku limemsogezea matikiti mshikaji. Mapigo ya moyo ya jamaa yanaongezeka. Anajaribu kumeza mate, mate hayapiti kwenye koo, milango ya koo imejifunga. Kichwani mwake anasikia sauti ya Jaiva ikiimba, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka.
Samahani Shem, kumbe nakuzuia kuangalia TV?
Ndio.
Hii movie ni nzuri Shem, na uhakika utaipenda.
Na uhakika?
Ndio.
Wanacheki movie mara mtoto anaforce kuweka nne juu ya mguu wa jamaa.
Oh, sorry, sorry Shem, sorry. Nijua ni mguu wangu.
Haina shida. Kwa hiyo hizi ndo movie unazozipenda Shem?
Ndio. Oh, jamaa anafurahisha sana. Oh my God, samahani kwa kukuwekea mguu.
Hii movie
Hii movie naipenda sana kwa sababu ikifika sehemu ya kukiss wanakiss kweli.
Naona kama haina maadili.
Hapana Shem, iangalie, ina mafunzo sana huko mbele. Na uhakika utaipenda.
Mtoto anaongea kwa kujilegeza huku mkono wake ukiwa kaskazini mashariki kwa jamaa. Anamwangalia Shem kwa macho nusu mlingoti. Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea Shemu amkatazi, anamsogelea Shem. Naomba tuendelee kuangalia movie. Mtoto anajivuta pembeni kiaibu.
Shem, una enjoy hii movie?
Ndio, sema kuna kitu inabidi nikakifanya mara moja chumbani, nitarudi.
Sawa.
Narudi sasa hivi.
Nitakuwa nakusubiri.
Rafiki yako atarudi sasa hivi.
Devi anainuka, anaivuta t-shirt kwa chini kwa kono lake la kushoto. Inaonekana volcanic eruption tayari ishatokea. Toto limejimwaga kwenye kochi kama viatu vya bei ya jioni pembeni ya barabara. Devi anachukua muda mrefu sana chumbani, toto linakuwa limeboreka pale sebuleni, linajitembeza tembeza huku na huku, huku likijiuliza kama kitu ambacho linakifanya ni sahihi au la.
Jamani, kazi ya kujitongozesha ni ngumu hatari, lakini nitafanyaje? Ngoja nijitengeneze. Ha?
Bonge la dada linajipeleka hadi jikoni. Linatafakari ni mbinu gani liitumie kuteka hisia za Devi. Devi anatoka chumbani, anatazama sebuleni, anakuta mtoto hayupo. He, yuko wapi? Ah, Shem, uko huku?
Ndiyo, Anita amenitumia message, ameniambia kwamba amekwama kwenye foleni, kwa hiyo atachelewa kuja. Nimekuja hapa ili nikupikie.
Ah, basi sawa.
Nataka kukusaidia kupika lakini sijui vitu vilipo.
Ah, niambie unataka kitu gani nikutafutie.
Kabla sijakwambia ni vifaa gani vya kuvitumia, niambie shemeji yangu ni chakula gani ambacho unakipenda, ni msosi gani nikikupikia utaenjoy.
Mtoto anagusanisha nyaya. Shemeji, mimi hata sina njaa kivile.
Kwa hiyo nisipike?
Ndio, niko sawa. Sina njaa kabisa. Nilikuwa nimeshuka hapa kujua kama mke wangu amerudi na mpiga story sebleni.
Natafuta frampeni ndogo ndogo nipike hata vijimayai hivi. Umeiona sehemu?
Mtoto anateleza, mshikaji anamdaka.
Jamani, hivi viatu.
Vipi shemu, haujaumia?
Ndiyo, sijaumia.
Una uhakika?
Ndiyo. Shamu, una uhakika hauhitaji nikupikie kitu chochote? Au hauamini kama najua kupika?
Sio kwamba siamini mapishi yako, kama nilivyokuambia sina njaa kabisa.
Kula hata kidogo.
Naomba nirudi chumbani kwangu.
Shem, mimi nina njaa.
Kama una njaa Shem, jipikie tu kitu, mimi nitakuwa chumbani namsubiri mke wangu.
Kwa hiyo mayai naweza nikayapata wapi?
Umeona mbele yako hapo mbele yako hapo pana friji, sawa. Ukifungua friji, kila kitu ambacho unakihitaji kiko ndani ya friji, sawa.
Asante Shem. Una uhakika hutaki kula kitu chochote?
Hmm?
Una uhakika hutaki kula kitu chochote, kitu chochote cha faster faster, kitu cha faster faster?
Unasema?
Faster faster.
Faster faster.
Chakula cha faster faster kama mayai, tambi.
Mtoto ana connect speaker kwenye Bluetooth. Shem, kusema ukweli sihitaji kitu chochote. Sasa hivi naomba niende chumbani.
Sawa.
Takuwa namsubiri mke wangu. Ukihitaji kitu chochote niite, nitakuja, sawa. Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Baadaye bonge la dada haamini kama mshikaji kamkazia.
Ili mwanaume ligonjwa nini? Mbona hata alishtuki jamani? He, minyamanyama yote hii linaiacha iende, bahati haiji mara mbili.
Devi yuko zake chumbani anazugazuga hadi mke wake arudi. Mara ghafla bonge la dada linaingia. Hey, we, umefuata nini? Umefuata nini chumbani kwangu?
Nimebana na mkojo, nahitaji kutumia washroom.
Hauwezi ukatumia choo hiki, kuna choo chini kule.
Lakini shemeji,
Siwezi nikakuruhusu Shem. Kwa nini usitumie choo cha chini? Kuna choo chini kule.
hapana, choo chenu cha chini ni chembamba sana, nahitaji choo fulani hivi cha kujiachia.
Uko serious kabisa? Unahitaji choo cha kujiachia?
Ndio.
Samahani sana, huwezi ukajiachia hapa. Hapa ni chumbani kwangu. Kuna choo chini kule, unanyosha na ile korido, unaweza ukajiachia kule pia.
Kwa hiyo siwezi nikatumia kabisa choo hiki?
Hauwezi.
Ah, basi sawa Shem.
Anasugua chungu. Mshikaji anatazama mzigo wa dhambi. Devi uvumilivu unakaribia kumshinda, haelewi nini kinaendelea. Mbona mtoto king'ang'anizi hivi? Hadi huku kaja. Siku hiyo inapita salama. Siku nyingine Devi akiwa kazini, sekretari wake anagonga mlango, anamwambia ingia. Anaingia hadi ndani, anamwambia kwamba kuna mtu anahitaji kukuona. Mwambie niko bize.
Kasema ana jambo muhimu sana.
Sawa, mruhusu aingie. Sekretari anatoka nje, anamruhusu mgeni aingie. Ile mlango unafunguka, bonge la dada linaingia.
David, mambo?
Poa.
Una ofisi nzuri sana jamani.
Asante. Nashangaa umekuja ofisini kwangu kufuata nini?
Nilikuwa nyumbani kwako, mke wako sijamkuta, nimepiga simu yake hapatikani, ndio maana nimekuja kumuulizia hapa.
Huenda yuko sehemu ambayo mtandao unasumbua, karibu ukae pale.
Asante.
Bonge la dada limevaa kigauni fulani hivi kifupi kimelishika hatari. Sijui kama hata linaweza likapumua vizuri humo ndani. Hata mimi pia nimempigia hapatikani. Tumpe muda.
Naomba nimsubirie hapa.
Haina shida Shem.
Asante.
David yuko bize na kazi kichizi ya cheki na wowote. Bonge la dada linamwangalia, linaona mbona kama huyu mshikaji hanipi attention yoyote. Linaamua kubuni mbinu kwa ajili ya kupata attention ya David.
Toto linajitengeneza nywele vizuri, linainuka kutoka kwenye kiti, linapiga hatua kadhaa hadi kwenye kijikona fulani hivi cha ofisi. Linainama kama linachuma matembele hivi.
Shem, hii ni yako.
Devi analiangalia bonge la dada kwa bombastic side eye. Ndio. Toto limeacha mlango wazi.
Hii tuzo nzuri, hongera sana Shem.
Asante.
Imetengenezwa kwa material mazuri sana hii.
Kweli kabisa. David anajiuliza atumie mbinu gani kuliondoa hili bonge la dada kwenye ofisi yake. Shem, unajua nilikuwa nafikiria kwenda kupata lunch.
He? Kweli, muda wa lunch umefika?
Ndio. Kwa hiyo kama hutojali naomba uondoke, mimi niende kwenye lunch.
Shem, naomba kuja kula lunch na wewe.
Haina shida, twende. Wanaondoka. Mwanetu Devi amelishinda tena jaribu kwa mara ya pili. Siku nyingine tena Devi akiwa kazini, bonge la dada linavamia ofisini kwake.
Hey David.
Devi ana mind kichizi. Umeingiaje hapa?
Sekretari wako ameniruhusu niingie.
Huyu sawa sawa. Nikusaidie nini?
Nakutaka wewe, ndio maana nimekuja kukuona.
Devi anamwangalia kwa macho makavu. Anameza kwanza mate. Kama uko hapa kwa ajili ya kuongea masuala ya kibiashara na kuomba karibu ukae, lakini kama unaleta upuuzi wako ondoka, niko busy sana siku ya leo.
Dave, sisi wote ni watu wazima, unajua ninachokitaka na najua pia hata wewe unanitaka.
Ha? Sikutaki. Mtoto anamgusa bega, niache. Naomba uondoke. Je, ni kutoka siku ile tunaangalia movie nyumbani, ulikuja pale ukanitega tega nikakuachia. Umekuja ofisini juzi kati hapo nimekuachia. Najua unachokitaka kwangu lakini hautakipata. Mimi sio aina hiyo ya wanaume, sawa? Acha kujipendekeza pendekeza kwangu, sawa? Mimi sio aina hiyo ya wanaume. Na ukiendelea kuniletea shobo kama hizi, nitamwambia mke wangu.
Utamwambia mke wako? Wewe ni mshamba kiasi hicho? Devi, kwa nini unachezea bahati? Lote hili nakuletea for free, lote hili ulitaki. Kwa hiyo mke wako ni mzuri kuliko mimi?
Usimfananishe mke wangu na vitu vya kijinga, sawa? Nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini naona huu ni umalaya, we ni malaya changudoa mkubwa.
David, ni bless mara moja tu nitajihisi ni mwanamke mwenye bahati sana kwenye haya maisha. Please.
Hivi we Jeni, una akili kweli?
Devi, nikikupa mchezo mimi hautajutia. Nitakupa miuno hiyo.
Wewe mwanamke, mimi sikutaki, naomba uondoke ofisini kwangu.
Devi.
Jeni, ukiendelea kunisogelea sogelea nitakupiga kofi, hutaamini. Oya, mshikaji ana msimamo, toka. Toto linaondoka kinyonge sana. Jaribio la tatu limeshindikana.
Uko serious kabisa, haunitaki David?
Nimekwambia toka, toka, toka ofisini kwangu. Anita anasikia sauti ya gari ikipaki nje. Leo anafurahi sana. Anakimbia kwenda mlangoni, anafungua mlango, anampokea Devi kwa bashasha na furaha. Hadi Devi mwenyewe anashangaa.
Mme wangu huyo.
Za saizi baby.
Salama, karibu sana.
Asante, siku yako imeendaje?
Fresh, sijui ya kwako.
Hakuna kitu chochote kipya ambacho kimetokea leo. Kazi yangu ilikuwa kama siku zote tu.
Una uhakika hamna kitu chochote kilichotokea kazini?
Hakuna kitu chochote kilichotokea, kazi imeenda kawaida.
Ah.
Yeah.
Una uhakika hamna kitu chochote kilichotokea kazini?
Hakuna kitu chochote kilichotokea kazini. Nimechoka sana mke wangu, naomba uniruhusu niende nikaoge, nibadilishe nguo, maisha mengine yaendelee.
Ah, sawa. Nenda kabadilishe nguo.
Mke wangu leo umebadilika, nimependa yani, hata hujanifokea, hujaniuliza ulikuwa wapi, kwa nini umechelewa dakika 40. Napenda sana kukuona uko hivi.
We jifanye mjanja, dawa yako inachemka, dawa yako iko jikoni.
Ndio bosi, location nimeiona. Ndo natoka hapa nyumbani kwangu, natumaini nitakuwa kwenye hiyo hoteli baada ya kama nusu saa au dakika 45 bosi. Ndio. Kila kitu. Documents zote ninazo. Sawa. Ndio bosi, nishafika hotelini. Sema bosi, umenishangaza kitu kimoja. Kikao cha leo kinafanyika chumbani. Kwa kawaida vikao huwaga tunafanyia public, sehemu ambazo kuna watu wanapita. Sawa. Nakusubiri bosi. Hata kama mtu hupendi kujulikana, ndio ufanyie kikao chumbani kweli? Ah, watu wengine wana masharti. Wakati Devi anamsubiri mwenyeji wake, ghafla bonge la dada linaingia. Devi haamini. We mwanamke, hi? Bonge la dada linatupa simu kitandani kwa kono lake la kulia.
Mambo David.
Unafanya nini hapa? Niko Mimi niko hapa kwa ajili ya kukutana na bosi fulani hivi tufanye biashara.
Kuna mtu nilimlipa awasiliane na wewe ili uje hapa ukutane na mimi.
Niache kwanza, niache kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile sauti ya kiume iliyokuwa naongea umeilipa wewe?
Ndio, kuna mkaka nilimlipa nikampa namba zako, sasa hivi ameondoka. Katuachia nafasi mimi na wewe tu humu ndani.
Unataka nini?
Usijifanye hujui. Nakutaka wewe David. Nakutaka wewe. Niruhusu nikufanyie massage nikuondoe stress za nyumbani kwako na stress za kazini David.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unachokitaka kwangu hautakipata. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani na umeumbika kiasi gani. Naomba uache mazoea na mimi.
Dave, unaogopa nini?
Kaa kimya nisikilize, sawa? Nimekuvumilia vya kutosha, lakini leo umevuka mipaka. Nimekumaindi kichizi. Kwa nini umenileta hapa? Wewe ni rafiki wa mke wangu wa ndoa. Naomba ujiheshimu.
Devi, kwa taarifa yako hiki unachokiona mbele yako wanaume wenzio wanakitamani. Hautaki minyama yote hii David. Hii itakuwa siri yangu mimi na wewe David. Hakuna atakayejua. Naomba nikupe mahaba ambayo hujawahi kupewa kutoka uzaliwe. Usinitese David. Naomba please mara moja. Kwa leo tu basi, sitamwambia mke wako.
Jioni mshikaji anarudi kutoka kwenye kikao kizito kwenye ile hotel, anashuka kwenye gari, anampa hai mke wake, anazunguka upande wa pili, anafungua mlango, bonge la dada linashuka. Mshikaji anatembea na bonge la dada mdogo mdogo, wanampita mke wake, wanaingia ndani. Nini kimetokea? Wife anajiuliza mbona mshikaji amerudi akiwa na furaha hivi? Unadhani huyu dada atamsamehe mshikaji mara baada ya vitu vyote ambavyo amemfanyia?
Ndiyo, sisi wanawake tuna huruma sana.
Anita anashangaa kuona rafiki yake yuko karibu sana na mmewe. Mambo.
Poa.
Hii movie nzuri. Uko sawa? Uko sawa?
Ndiyo. Hii story kwenye hii movie inahusu nini? Hawezi kuelewa, tuko mbali sana.
Ndiyo, movie iko mbali.
Hii ungeiacha iishe tu.
Iache ishe tu, hii movie iko mwishoni sana, huwezi kuelewa chochote. Sawa, subiria movie nyingine ikianza.
Haina shida, ngoja nikaangalie movie chumbani. Jennifer, niambie shosti yangu. Mbona umekaa kimya kwa muda mrefu sana? Uniambii kitu chochote kinachoendelea kati yako wewe na Dave? Vipi, ametegeka au? Dave bado ni mgumu, bado hajaingia kwenye 18 zangu. Akiingia kwenye 18 nitakwambia shoga yangu. Nataka kuniambia hajakutamani hata kidogo? Bado shoga yangu kiukweli haonyeshi dalili zozote za kukuchiti yani. Shoga yangu ongeza mambwembwe, jilegeze, jibebishe, atakutaka tu. Sawa shoga yangu, nitajitahidi. Lolote likitokea nitakwambia itakapokuwa. Si unajua niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako rafiki yangu, shosti yangu mwenyewe. Jamani, na njaa hatari. Naisubiri kwa hamu hiyo midikodiko. Hey baby.
Hey.
Niambie.
Nimegundua vitu vimeisha kabisa kwenye friji. Sasa hivi nataka niende dukani nikanunue vitu vya hapa ndani, na nilikuwa napendekeza ningeenda na rafiki yako Jeni.
Ya, wazo zuri shem, twende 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 tuondoke. Lakini
ningeenda na wewe, sema uko bize, kwa hiyo naomba niruhusu niende na rafiki yako. Sawa?
Tutarudi sasa hivi shoga yangu. Haina shida, anaweza akaenda.
Bonge la dada linamshika mkono mshikaji, linamvuta anaondoka.
Huu karibu wao mbona sio kawaida jamani, mimi sio mtoto mdogo. Au shoga yangu kashaliwa tayari na kanogewa na mchezo.
Hivi rafiki yako Jeni atakuja hapa kukutembelea leo?
Hata sijui. Kwa nini unamuulizia Jeni?
Ni kwa sababu ni muda mrefu hatujamuona hapa nyumbani akija kukutembelea, ndio maana nimeamua kuuliza. Sio kawaida yake Jeni kupita siku nyingi kiasi hiki bila kuja kukutembelea rafiki yake kipenzi.
Ni hicho tu?
Ni hiyo tu, ni hilo tu, hamna kingine.
Basi nikizungumza naye nitamwambia unamuulizia.
Anita anamtazama mume wake kwa hasira sana. Huyu boya ni kitu gani kinaendelea kati yake na Jeni?
Huyo mwanamke ni nani? Wewe unafanya nini na mume wangu wewe?
Punguza sauti.
We Jeni, umeamua kuanzisha mahusiano na mume wangu kweli?
Punguza sauti, punguza sauti, majirani watakusikia.
Jeni, toka kwenye hicho kitanda. Jeni, toka kwenye hicho kitanda.
Ebu wewe, ebu acha. Mwache mtoto wa watu.
Mwambie atoke kwenye kitanda changu.
Usinipandishie sauti, nitakupiga. Mimi kama kichwa cha familia ndo naamua nani akae kitandani, nani atoke nje. Kwa sasa nakuomba utoke nje. Nakuomba utoke nje.
Anafanya nini hapa?
Wewe umeniambia unasafiri, unafanya nini hapa?
Usiniulize maswali ya kipumbavu.
Usinifokee, hii ni nyumba yangu.
Yaani nimekufumania kitandani na rafiki yangu na bado unakuwa mkali. We shetani, ondoka, ondoka.
We, tulia, tulia. Nitakupiga kofi hutaamini. Nitakupiga bonge la mkofi. Usiinuke, tulia. Toka. Anita anaondoka kwa spidi huku analia. Kafie mbele huko bana. Mtu anasema anasafiri afu anakuja hapa. Anakuja hapa kufanya nini sasa?
Anita, we ni msaliti mkubwa, malaya mbwa wewe. Nilikutuma kumjaribu mme wangu, umeamua kuzama mazima. Najuta kukuamini. Ulikuwa unategemea nini? Yaani uweke asali mdomoni mwangu afu niiteme. Nilikwambia shogangu, nilikwambia nikipitiwa itakuwaje? Ukaniambia, oh, ukipitiwa haitakuwa kosa lako, itakuwa ni kosa la mme wangu. Kwa hiyo haya ndo malipo ya wema wote niliyokutendea Jeni. Kwa hiyo ulidhani wewe ni mtu pekee ambaye unapenda wanaume wazuri, sio? Ukadhani wewe pekee ndo mtu pekee ambaye una haki ya kumiliki wanaume wazuri, sisi wengine hatutaki. Nilikuwa hata sina lengo la kumuiba mume wako, lakini kwa bahati mbaya utamu umekolea na ashindwa mimi kumwacha. Na sidhani kama nitamwacha hivi karibuni Anita. Anita anataka kumweka kofi ya dadaka. Jeni, una akili kweli wewe? Unajua unamwongelea mume wa mtu. Mume wa mtu ni sumu shosti. Eti mume wa mtu ni sumu. Ulimleta mwenyewe kwenye viganja vyangu na sasa jiandae kuwa mke mwenza. Jeni, kaa mbali na mume wangu, kaa mbali na mume wangu. Mume wako simuachi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwaheri. Siendi popote, tutabanana hapa hapa. Mwache aisome namba ye. Jenifa mbele kwa mbele. Mwanaume unajifanya ni mtu wa dini, kumbe ni mnafiki mkubwa, mbwa wewe. Nilikuwa nakujaribu kidogo tu ukashindwa, jaribu dogo tu.
Aha, kumbe ulikuwa unanijaribu. Uliamua kunijaribu, sio? Kwa hiyo mke wangu ulimweka mbuzi kwenye banda la simba mwenye njaa kali, ukategemea mbuzi na simba watakuwa marafiki, sio? Umemwona vizuri lakini rafiki yako alivyoumbika. Umemwona vizuri rafiki yako alivyo na nyama choma festival. Mwanamke kama yule akisimama mbele ya mwanaume akiwa amevaa vimini, lazima tu huyo mwanaume atamla.
Kwa hiyo unataka kuniambia haujutii kabisa kutembea na rafiki yangu wa karibu, sio?
Haya umeyataka mwenyewe, mimi nilikuwa nimetulia, ukaniletea rafiki lako lenye shepu minyama kama yote, nikapita nalo. Kosa langu mimi liko wapi? Kwa hiyo hujali kabisa hisia zangu. Naumia. Kwa nini umenifanyia mimi hivi lakini? Anita anajutia sana uamuzi wa kumchagua Jenifa kama mtu wa kumjaribu mume wake. Jenifa ka fall in love kweli. Sasa mimi ningefanya, ila wanawake, yani unajaribu mwenyewe afu una mind tena mwenyewe.
Kweli mfadhili mbuzi unaweza ukamnywa hata mchuzi, lakini sio binadamu. Yaani mtu unamlipia kodi, unampa mtaji, unaenda naye shopping, unamnunulia nguo, anakuja kukusaliti na mume wako. Kweli adui wa mwanamke ni mwanamke.
Anita anampenda mume wake kupitiliza, anatamani masaa angerudi nyuma, abadilishe maamuzi, asimwambie Jenifa akamtege mume wake. Hakujua kama mume wake anaweza akamwangusha kiasi hiki na kumla rafiki yake wa karibu. Anatumia muda mwingi sana kulia, analia sana. Anaona kama masaa hayaendi, anaona kama dunia imemwelemea, anaona kama kila mtu duniani ni adui wake.
Mama, nilimtuma rafiki yangu amjaribu mume wangu ili nione kama ni mwaminifu. Cha ajabu mume wangu ameishia kulala na rafiki yangu na sasa hivi wanaendeleza mahusiano. Kwa hiyo mama, unamtetea, unasema hata ungekuwa wewe ungetembea na rafiki yangu. Kweli mama, kweli mimi sipendi bana. Mama, naomba umpigie uongee naye uniombee msamaha, maana mimi hataki kabisa kunisikia. Mume wangu, naomba unisamehe sana, nilifanya makosa makubwa sana kutaka kukujaribu kujua kama unanipenda kweli au la. Najutia, natamani hata muda ungeweza kurudi nyuma nisifanye nilichokifanya. Ni ushamba tu wa mitandao. Niliona watu wanashauri, ukitaka ujue kama mume wako anakupenda kweli, mjaribishe, mtumie rafiki yako, akimkataa, hapo ndo anakuwa na upendo wa kweli. Naomba nisamehe sana mume wangu. Nitasahau kila kitu ambacho kilitokea kati yako wewe na Jenifa, nimekisahau na nimesamehe. Naomba tuendeleze mapenzi yetu kuanzia hapa kwenda mbele. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mume wangu. I love you so much mume wangu, naomba unisamehe please.
Naomba, nimekosa sana, sitarudia tena. Kuanzia leo nitakuwa nakuamini mume wangu. Najua unanipenda sana, tofauti kabisa na nilivyokuwa nafikiria na niliuchukulia poa upendo wako, lakini sasa hivi nimeelewa jinsi gani upendo wako ni wa thamani mara baada ya kuona kwamba muda wote naweza nikakupoteza. Naomba unisamehe sana mume wangu, please sema kitu, nakuomba unisamehe Dave, please mume wangu. Baby, please, I'm sorry, usiondoke mume wangu. Mume wangu, I'm sorry.
Jeni, hiki ni nini? Jeni, Jeni, mbona umekuja kwangu na haya mabegi Jeni? Jeni, umekuja kufanya nini na mabegi kwangu? Unajifanya huoni kinachoendelea. Nimekuja kuhamia nyumbani kwa mpenzi wangu. Jeni, una akili? Una akili kweli wewe? Uko serious kabisa eti unakuja kuhamia nyumbani kwa mke ambaye ameolewa kihalali kanisani? Ndiyo, nimekuja kuishi karibu na mwanaume wangu kwa kuwa sasa hivi mimi na mme wangu tunatarajia kupata mtoto wetu wa kwanza. We takataka, toka nje ya nyumba yangu. Niondoe kama unaweza Anita. Niondoe kama unaweza. Jeni, toka kwangu. Sitoki. Jeni, sikutanii. Jeni, nitakufumua, toka nje ya nyumba yangu.
Anita, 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 muache Jeni, muache Jeni. Aya, sogea huo upande, sogea pale, sogea pale, sogea pale, sogea pale. Jamani, punguza jazba, punguza jazba. Jamani, haina haja ya kugombana, haina haja ya kupiga makelele, sawa? Sikiliza Anita, mpokee Jenifa, sawa? Jenifa haendi sehemu yoyote, amekuja kuhamia hapa. Siwezi nikakuruhusu umfukuze mama wa watoto wangu, sawa? Ili nikufurahishe wewe mgumba.
Baby, unanitukana mimi kwa ajili ya huyu mwanamke?
Hapana, nakwambia ukweli, sawa? Sikutukani kwa sababu huyu mwanamke kabeba ujauzito wangu. Wewe umekuwa na mimi kwa miaka kibao, lakini hauna hata mtoto wa kusingiziwa, lakini niko na huyu kwa miezi michache na ana ujauzito wangu. Kama unaona Jenifa kuwepo hapa na kukera, chukua vitu vyako, ondoka, mwache yeye aingie. Ngoja nibebe mabegi kwa ajili ya kumpeleka mama mpya chumbani. Baby, tangulia chumbani na kuletea vitu vyako, sawa? Pole pole mama, eh? Kumbuka wewe ni mjamzito. Pole baby, najua umechoka sana. Nenda gorofani, nitakuja kwa ajili ya kufanyia masaji, sawa? Sawa mama.
Devi.
Oya, usinishike. Anita anaona kama dunia nzima imemgeukia. Anita anatafuta nguo zake kabatini, hazioni. Ghafla Jenifa anaingia kwa mbwembwe sana ndani.
He, wewe unafanya nini hapa? Mimi ndo inabidi nikuulize wewe hilo swali. Wewe ndo unafanya nini hapa? Kwani mume wako hajakwambia kwamba amehamisha takataka zako, namaanisha nguo zako, amezipeleka kwenye chumba cha wageni kule? Kaniachia mimi kichumba. Jenifa, nisikilize vizuri. Sitakuacha unipande kichwani, sawa? Unasikia wewe kibwengo? Utaondoka humu ndani. Lazima uondoke humu ndani. Mimi na mtoto wangu humu tumboni hatutaki kelele. Naomba uondoke please. Daktari kasema nahitaji nisisumbuliwe sana kipindi chote cha ujauzito. Toka. Nenda we mwanamke. Ondoka. Devi, Devi. Sielewi ni nini kinaendelea hapa. Jeni, unafanya nini jikoni kwangu? Jeni, unaruhusiwa kutamba kila sehemu lakini sio jikoni kwangu. Niache nimpikie mume wangu huko.
Jeni anafungua kabati, Anita anafunga. Unaibuka ugomvi mkubwa kichizi.
Anita, nishamchukua mume wako, nishachukua kila kitu, mimi ndo mtawala wa hii nyumba. Umesikia eh? Toka nakwambia.
Anita anaamua kuondoka taratibu taratibu. Jeni anaendelea kumtukana na mporomoshea matusi ya kila rangi. Utadhani hawajawahi kuwa marafiki, utadhani Anita hajawahi kumsaidia kipindi ana mashida. Anita amekaa zake sebleni anaangalia tamthilia. Jeni anakuja kwa mbwembwe sana akiwa amekamata juisi la orange kwa kono lake la kushoto, anachukua remote, anabadilisha chaneli.
Jeni, mbona unakuwa sio mstaarabu? Ina maana huoni kama mimi naangalia hiyo tamthilia Jeni? Ushaangalia inakutosha, sawa? Nimekuja hapa mama mwenye nyumba, nataka kuangalia kuna kipindi nakipenda hapa. Jeni, nipe remote, sikupi. Nipe remote. Jeni, nipe remote. Jeni, nipe remote. Anita, niache. Anita, utaniulia mtoto wangu. Anita, utaniulia mtoto wangu. Niache Anita. Nasema hii remote utatoa. Utatoa hii remote. Nipe remote. Nipe hii remote. Nipe remote. Nipe hii remote.
Devi anakuja kwa spidi, anamkamata Anita kwa nguvu, anamtupa chini. Nini kinaendelea hapa? Wewe unataka kumfanya nini mama wa watoto wangu wewe?
Anataka kuniulia mwanangu baby, anataka kumuua mtoto wetu kwa sababu yeye hana uwezo wa kushika mimba.
Baby usifoke, wewe ni mjamzito. Ehe, niambie nini kinaendelea hapa?
Mimi nilikuwa naangalia TV hapa, yeye ndo akaja akabadilisha chaneli.
Yaani TV ndio kitu kinachosababisha wewe unipigie mke wangu? Eti nataka ujue kwamba kuanzia leo chochote atakachokuwa anakitaka huyu mwanamke unampatia. Huyu ni kama malkia wa hii nyumba. Akitaka kuangalia TV, mwachie mwanamke wangu angalie TV, wewe nenda kaangalie TV chumbani, sawa? Kuanzia leo mamlaka ya remote yote namwachia huyu mtoto, sawa? Wewe ukitaka kuangalia TV angalia hata kwenye simu. Amekuumiza baby?
Ndio.
Unataka nini?
Nataka massage.
Sawa baby, twende nikakufanyia massage. Tembea taratibu taratibu, tembea taratibu. Kumbuka wewe ni mjamzito, sawa? Haina haja ya kurush. Angalia makochi baby, usijigonge. Nitakuja kukufumua.
Maisha haya ni kwa muda tu. He? Nani katupa nguo zangu chini jamani? Hivi huyu mwanamke ananitafutia nini lakini mbona namwacha tu kwa amani afanye vitu vyake kwa amani na nguo pia atupe hapa nje jamani? Yaani nguo nilikuwa nimeziweka humo ndani kwenye mashine ya kufulia, amezichukua amezimwaga hapa. Hii ni haki kweli?
Anita anamaliza kuzifua nguo kwa mara ya pili, anaingia ndani, anamkuta Jeni anaenjoy zake juisi hapa huku anachezea simu. Anita anaamua amfuate, amchane pengine.
Jeni, Anita, Jeni, ni kitu gani kibaya nimewahi kufanyia kwenye haya maisha? Sijakuelewa. Jeni, kwa nini unaninyanyasa namna hii? Jeni, mimi na wewe tulikuwa zaidi ya marafiki, tulikuwa kama ndugu. Kwa nini leo unanifanyia hivi rafiki yangu? Jeni, kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Anita, hakuna kitu chochote kibaya ambacho mimi nimekufanyia. Mme wako ni wewe mwenyewe umenipa. Jeni, nilikutuma umjaribu tu. Anita, uliniambia nimvalie kimini mme wako, nikamvalia kimini, akavutiwa, akaichapa vizuri, tukajikuta tumependana. Kwa nini unanilaumu? Mimi kosa langu liko wapi? Nilikuwa nataka tu kupima kama mwanaume wangu mwaminifu basi, sikutaka wewe ulale naye ukweli ukweli. Anita rafiki yangu, wakulaumiwa ni wewe na upumbavu wako na hayo mawivu yako, sawa? Achana na mimi. Mume ni naye na natamba naye. Roho haikusuti kabisa rafiki yangu. Roho inisute kwa lipi? Nimefanya ambacho ulitaka mimi nifanye, sawa? Namwachia Mungu shoga yangu. Nywe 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 nywe. Kwendra.
Asubuhi fulani hivi Jennifer anajipodoa, Anita anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Jennifer anasikia vishindo vya Anita akishuka kwenye ngazi, anakamata funguo ya gari kwa kono lake la kulia, anaificha ndani ya bra.
Jeni, umeiona funguo yangu ya gari? Jeni, umeiona funguo ya gari yangu? Sioni, nimetafuta kila sehemu. Jeni, usijifanye unisikii. Nimekuwa nikitafuta funguo za gari yangu sizioni, ziko wapi? Funguo gani unazozungumzia wewe? Nachelewa kazini, naomba funguo tafadhali. Mumeo hajakwambia gari sio yako tena, ni ya kwangu kwa sasa. Unasemaje we kibwengo? Nipe funguo za gari mimi niondoke. Kwa hiyo unataka mimi nigombanie daladala na ujauzito huu jamani? Ujauzito wako haunihusu. Nipe funguo ya gari niwahi kikao, mimi nachelewa. Gari nishakabidhiwa mimi, subiri mme wetu akinunua gari nyingine sawa, ndo nitakurudishia hiyo gari yako. Kwa sasa anza kupanda bajaji, bodaboda na daladala. Jeni, nipe funguo. Jeni, nipe funguo za gari, nipe funguo za gari, nachelewa. Mbona una utoto? Funguo sikupi. Funguo sikupi. Nenda kapande daladala. Hivi Jeni unanitafutia nini? Jeni unanitafutia nini mimi wewe mwanamke? Nipe funguo ya gari niondoke mimi. Mimi ningekuwa wewe ningeanza kuondoka sasa hivi ili niwahi hicho kikao. Wahi daladala au kapande bodaboda shosti.
Anita anaondoka kwa hasira sana kwa sababu Anita ni mpole. Ningekuwa mimi ningekifumua hiki kijeni. Jeni anaingia jikoni, anaipua sufuria la mwenzie, analipeleka kwenye sink, anachukua sufuria lake anabandika.
Sufuria langu nililokuwa nimebandika hapa liko wapi? Bebi wangu anakaribia kutoka kazini, mimi sina muda wa kusubiria hadi mavitu yako hayo yaive, nimeipua, nimeyaweka hapo kwenye sinki. We mwanamke una kichaa? Yule ni mume wangu wa ndoa na nilikuwa nampikia kitu umeipua. Hauna haki ya kuipua vitu ninavyovipika. Na mimi pia nina haki. Yule ni baba wa mtoto wangu, sawa? Na ujauzito wake. Niache nipike kwanza mimi, nitakuachia utapika baadaye. We kisokoro kwinyo, nimekuchekea, nimechoka, sawa? Ngoja kwanza nikuoneshe ukichaa wangu.
Ipua sufuria la Jeni kwa kono lake la kulia na kushoto, anakamata sufuria lake lililoko kwenye sinki anaweka juu ya gesi. Kamata sufuria la Jeni kwa kono lake la kulia na kushoto, anatembea nalo analiweka kwenye sinki. Jeni naye anakamata sufuria la mwenzie analiweka kwenye sinki anamwaga.
We mwanamke, we mwanamke, nitakupiga bonge moja la kofi. Nipige, nitakupiga bonge la kofi, nipige, nipige.
Anita anachukua sufuria, analijaza maji tena, analikamata kwa kono lake la kulia na kushoto, analirudisha juu ya gesi.
Jeni anakamata kisu kilichokuwa pembeni ya Anita anakimbia nacho. Oya, nirudishie kisu, anakimbia nacho. Nirudishie. Jeni, nipe kisu. We Jeni, nipe kisu, sikupi. Nipe hicho kisu, sikupi. Nipe kisu. Wanakimbizana kama watoto wadogo.
Baby, leo Anita amenikuta napika akanifukuza.
Usihofu, nitadili naye sawa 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 baby. Ehe, we Ashangedere, simama hapo nakuja. Naenda kudili naye sawa baby.
Sawa.
Sogea pembeni hapo. Anita, kwa nini unamsumbua baby wangu? Kwa nini unamsumbua mama mtoto wangu Anita? Anita, ni mara ngapi nikwambie kwamba yule mwanamke inabidi umtreat kama malkia kwenye hii nyumba? Ananibebea mtoto wangu. Wewe haujawahi kubeba mimba kwenye maisha yako. Kwa nini unamfanyia ukatili mama mjamzito wewe? Mbona unakuwa na roho ya kikatili hivyo Anita? Acha wivu sawa, mtreat vizuri yule. Akihitaji kutumia jiko, ondoka jikoni. Mwache mwenyewe apike, akishamaliza kupika utaenda. Akihitaji kuangalia TV, mwache angalie TV. Akihitaji kutumia gari, mwache atumie gari. Yule ni malkia wa hii nyumba. Naomba ujue kwenye hilo bichwa lako sawa. Kama umechoka kuishi humu ndani, ondoka. Rudi kwenu kijijini, niache mimi na huyu mwanamke wangu mpya wa sasa. Sawa. Nikisikia umemzingua tena, nitakufumua. Nitakufumua Anita. Anita anatoka nje ya nyumba analia kichizi, anajutia sana kila uamuzi ambao aliufanya, uamuzi kwanza wa kuanza kuwa rafiki na Jennifer, bora asingekuwa rafiki naye. Anajutia kila msaada ambao amewahi kutoa kwa Jennifer. Leo hii moto unamwakia, anajutia lile jaribio alilokuwa analifanya la kumjaribu mume wake. Da, life sio fair sana. Anita anachofanyiwa kwenye hii nyumba sio haki kabisa yani. Mimi ningekuwa yeye ningeshaondoka. Usiku wa manane Anita amelala, anasikia sauti za vinanda, marimba na vinubi. Anashindwa kabisa kulala.
Oh, Devi, oh, oh, Devi, oh, oh, Devi, weka yote, weka yote Devi. Oh, oh, oh.
Oh, oh. Uvumilivu unamshinda Anita, anaamka, anaamua kwenda upande wa pili kwa ajili ya kumwambia Devi pamoja na Jennifer wapunguze sauti. Unataka nini saizi usiku wewe?
Punguzeni sauti jamani, wengine tunataka kulala.
Kama sauti zetu zinakukera, nenda kalale sebuleni.
Devi, sio sawa. Acha wivu, ondoka.
Devi anamfungia mlango. Pa! Anita anarudi kulala, bado anasikia makelele ya Devi. Anakereka kinoma, anaamua kutumia mito kuzuia masikio yake asisikie. Devi na Jennifer wanaoneshana mahaba kama yote, wanamfanyia makusudi Anita kumtesa tu. Nyumba ina viti kibao, lakini wameamua kuchagua kijikochi kimoja kidogo, wamepakatana. Anita anatoka anawatazama, roho inamuuma kweli kweli. Hii ndo ilikuwa vitu vyake, lakini leo rafiki yake wa karibu ndo anapata mahuduma kama haya, anadekezwa namna hii, inamuuma kinoma noma.
Mama, mi sijui hata nifanyeje, hii ndoa imenishinda. Jennifer amehamia hapa nyumbani kwangu, yeye ndo amekuwa kama mama wa kwenye hii nyumba. Siruhusiwi kutumia jiko yake akiwepo, siruhusiwi kuangalia TV. Mama, wameninyang'anya funguo za gari, siku hizi napanda bajaji na bodaboda. Mama, nanyanyasika sana kwenye hii nyumba. Nimefukuzwa kwenye chumba changu mwenyewe, nimehamia kwenye chumba cha wageni. Mama, mi ndoa imenishinda mama. Mama, mi nakuja nyumbani, mi nimechoka kuishi hapa mama, siwezi kuvumilia. Devi hanisikilizi kabisa, yani kila kosa anafanya mimi mama. Nikienda kufua nguo, yule mwanamke anachukua nguo zangu anazitupa chini mama, yani nafanyiwa kila aina ya vituko kwenye hii nyumba. Devi ananifokea, ananitukana kwamba sina uwezo wa kupata ujauzito mama. Kwani mimi nimependa kutokuwa na mtoto hadi sasa hivi mama? Mimi narudi nyumbani, mimi ndoa imenishinda. Hata kama ndoa ni uvumilivu, lakini sio namna hii mama. Mimi nakuja nyumbani.
Kesho yake asubuhi Anita anapanga vitu kwenye mabegi yake, anavikusanya mdogo mdogo, anahakikisha hajasahau kitu chochote, huku akiwa analia kinoma noma. Anamaliza kupanga mizigo, anachukua mabegi yake, anaamua kuondoka. Devi yuko zake busy hapa sebuleni, anafanya kazi kwenye laptop hii. Mara anaona kama kuna mtu anashuka na mabegi, anashuka kwenye ngazi, anamwangalia, anaona wife ndo huyo, anaondoka. Devi anaendelea kuwa busy kwenye laptop yake. Anita anayaburuza mabegi kinyonge huku akiwa ana huzuni sana. Anakuja hadi upande ambapo David amekaa kwa ajili ya kusema naye maneno ya mwisho.
David.
Devi anakula buyu.
Devi, mimi ndo mwenye makosa kwa kila kitu ambacho kilitokea kwenye ndoa yetu. Sikulaumu hata kidogo. Wewe ni mwanaume kama wanaume wengine.
Majaribu niliyokupa haukustahili. Sikulaumu hata kidogo kwa kutembea na rafiki yangu wa karibu. Kwa bahati mbaya siwezi kuvumilia tena mateso ambayo napata kwenye hii nyumba. Nimeamua niwaachie nyumba muishi kwa amani. Nitafanya taratibu za talaka ili tuachane kisheria. Nilikupenda sana David, sema wivu wangu ndo kitu kilichoniponza. Rafiki yangu pia hakuwa na makosa. Alikuwa single kwa muda mrefu na alikuwa anaumizwa sana akiona mimi na wewe tunapendana, unanipa mazawadi, alikuwa anapata wivu sana. Nisamehe sana kwa kukuweka katika majaribu ambayo yalikushinda na kutakia kila la heri wewe na familia yako mpya. Nitatumia kufeli kwa hii ndoa yangu kama funzo. Siku nikijaliwa kupata mwanaume mwingine mpya, sitamfanya kama ambavyo nilikuwa nakufanya wewe David. Nitajifunza kumwamini kwa 100%.
Anita anaivua pete taratibu kabisa.
Asante kwa kila kitu David.
Anaitoa pete anaiweka mezani kwa kono lake la kushoto, anaondoka. Kapita mgongoni kwa mshikaji ile anataka kuondoka zaidi, mshikaji anamkamata mkono. Baby. Jamaa anainuka taratibu huku akimtazama Anita, anamwangalia machoni, anamshika bega. Nakupenda sana Anita.
Ndiyo, tunakupenda sana Anita.
Ya. Jennifer anasogea.
Mbona kama siwaelewi, mnataka kunifanyia mchezo gani? Jamani, drama zenu nimezichoka. Niacheni niondoke kwa amani. Nawaachia hili nyumba lenu, naondoka.
Kamatwa mkono. David anamwangalia Anita kwa sekunde kadhaa, kisha anageuka, anamwangalia Jennifer.
Anita rafiki yangu, tulikuwa tunakutania tu. Mimi nisingeweza kutembea na David. Tunaheshimiana sana. Ona, hili ni tumbo la bandia. Hakuna mimba wala nini rafiki yangu.
Anita amepigwa na butwaa, bado haelewi kinachoendelea. Tumbo la bandia linawekwa mezani kwa kono la kulia na kushoto.
Hiki ni nini? Naota ama nini? Mbona siwaelewi jamani? Hebu mmoja naomba nielezeni nini kinaendelea?
Nilikuchagua wewe katika wanawake wote ambao nimewahi kuwafahamu kwenye hii dunia. Nilitaka wewe ndo uwe mke wangu. Nishakuwa na wanawake wengi before, lakini nilivyokuona wewe, moyo wangu ulisema huyu ndo mtu sahihi katika maisha, na nikachagua kuianza safari ya ndoa pamoja. Nilikupenda na kupenda na nitaendelea kukupenda Anita. Lakini kitu kimoja ambacho kilikuwa kikiniumiza sana ni wewe kutokuniamini mimi kama mume wako hata kidogo. Tabia yako ya kuninyatia ninapokuwa naongea na simu, tabia yako ya kuamka usiku wa manane unanyata unachukua simu yangu ilikuwa inanikera sana. Sio kwamba nilikuwa sikuoni ukiamka usiku wa manane kuingia WhatsApp, nilikuwa nakuona, sema tu niliamua kuwa na mute.
Kwa hiyo hakulala na Jennifer?
Mimi na Jennifer hatujawahi kufanya kitu chochote. Kwa nini mimi nilale na Jennifer? Yaani rafiki yako wa karibu ndo nicheat naye kweli? Baby, mimi najua kwamba uaminifu ukishavunjwa hautengenezeki tena. Lakini nilishangaa sana kuona umefanya kitu cha kipumbavu kiasi ambacho cha kumshawishi rafiki yako aje ajifosi kwangu, ajishobokeshe, anitafute kazini, anitafute kila sehemu ili tunilale naye. Lile wazo lilikuwa ni la kipumbavu sana.
Sasa na zile sauti za usiku wa manane ilikuwa ni nini jamani? Shoga yangu, yale yote ilikuwa ni maigizo, zile ilikuwa ni prank. Hakuna kitu chochote nilichokifanya mimi na Devi.
Anita anaishiwa power, anakosa kabisa maneno.
Anita, niamini mimi, si unaona sina mimba mimi.
David na Jennifer wanaamua kumsimulia mkanda mzima A to Z.
Nitakupa chochote unachokitaka David.
David akamsukuma. Usinizoee, sawa?
David, David, subiri, subiri niongee.
Siku nyingine ukijaribu kunifanyia upumbavu wako nitakufumua. Mimi siwezi kabisa nikamchiti mke wangu, nampenda. Sijawahi kumchiti mke wangu na sitakuja kumchiti mke wangu, sawa? Chochote kinachoendelea kwenye maisha yako naomba usinihusishe. Kama una pepo kapeleke mapepo yako kwa watu wengine huko, usinizoee mimi, sawa? Yaani wewe ni rafiki wa aina gani? Rafiki yako anakuamini, anakupenda, anakusaidia, lakini unataka kumlipa kwa kutembea na mume wake. Una akili kweli wewe?
David, naomba nisamehe, naomba nisamehe, samehe sana. Naomba tuongee David. Naomba kaa kwenye lile kochi tuongee David. Please, usiondoke. Usiondoke bila kuongea na mimi.
David anakaa.
David, wewe ni mwanaume wa tofauti sana na wanaume wengine wote ambao nimewahi kukutana nao kwenye haya maisha. Sielewi kwa nini mke wako hakuamini hata kidogo. Anahisi unamchiti.
Unamaanisha nini?
Mke wako amenituma nikujaribu
Nikutege ili ajue kama wewe ni mwaminifu kwake. Nilikataa akanilazimisha. Nilikataa kata kata akanilazimisha, akasema jamani nakusaidiaga sana, akazira, nikaogopa kuuharibu urafiki yetu, nikaamua nije nikujaribu David. Nisamehe sana kwa hili. Aliniambia ikitokea bahati mbaya nimecheat na wewe, atanisamehe, kosa litakuwa ni la kwako.
Kwa kuwa mke wangu amekuwa akitaka sana kunikuta mimi na cheat na mwanamke mwingine, naomba Shemu unisaidie kitu, sawa? Tuigize kama nimefanikiwa mimi na wewe kucheat, yani mimi nimelala na wewe. Tunaigiza tu, hatufanyi kweli. Baadaye nitajifanya nime fall in love sana na wewe kiasi ambacho namsahau mke wangu kabisa. Yani tunatritiana kama sisi ni wapenzi, tuna mapenzi mazito sana, ili tumfundishe funzo. Watu wanasema kuna wakati haukioni, hauoni umuhimu wa kitu hadi ukipoteze. Sasa tuigize kama mke wangu amenipoteza mimi, sawa? Hatutafanya kweli, lakini tutaigiza kama amenipoteza, kama nakupenda sana wewe kuliko yeye, ili tujue atareact vipi. Baadaye tutakuja kumwambia kwamba ni utani tu.
Devi, mtoto wa watu akijua ni kweli akajidhuru, baadaye hata akapelekea kujiua.
Usiwe na mashaka Shemu, hatutafika huko. Nitajitahidi kucontrol hii hali.
We Devi, sikuamini jamani, zile kelele mlizokuwa mnapiga usiku wa manane, kweli hamjafanya chochote? Shosti, yale yalikuwa ni maigizo tu. Nilikuwa najiliza kwa sauti ya juu ili mradi tu tukukomoe.
Alikuwa anapiga makelele huku akilitaja jina langu ili tukukoseshe usingizi, usilale ukome.
Kwa nini lakini mmenifanyia hivi?
Ulimwaga mboga nikamwaga ugali. We kwa nini unitege na rafiki yako alivyopisi hivi kweli? Kwa kweli nastahili pongezi kwa kuvumilia, nastahili pongezi maana nimetegwa ni kweli kweli. Baki kidogo nitegeke. Inabidi unilipe pesa nyingi sana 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 kwa kujizuia kupita na rafiki yako.
Nisamehe.
Nishakusamehe of course, haya yashapita. Yalishapita kabisa, hakuna ndoa ambayo imekamilika. Natumaini umepata funzo mke wangu, hautakuwa tena unanifuatilia, unafuatilia simu zangu conversation, unasema na mahusiano na mtu kazini, nikichelewa kurudi kidogo unahesabu dakika, oh, umekaaje kwenye foleni dakika zote hizi, ilibidi uwe umerudi hapa sijui saa 1:30, kwani umerudi saa 2:30. Tuache yale mambo mke wangu, mimi nakupenda sana, naamini kwamba mimi sitakucheat, nakupenda, nimekuchagua wewe na nitakuwa na wewe kwa maisha yangu yote yaliyobaki.
Nakupenda zaidi mume wangu. Nisamehe sana kwa utoto. Nilikuwa sijui nini nafanya, mawivu tu.
Hayo yalishapita mke wangu, niko hapa na siendi popote, sawa?
Oh, kaone kenyewe kanajifanya kapole, utadhani kutaka kunichoma moto jikoni. Na ningekuchoma kweli siku ile. Utani tu. Ilibaki kidogo nife kwa ugonjwa wa moyo. Yaani nyie kama mlikuwa kweli.
Sasa ulikuwa unaogopa nini wakati haya yote uliyataka wewe? Wewe si ndio ulitaka niende kwa rafiki yako wewe? Siendi sehemu yoyote baby, niko na wewe hadi kifo.
Nawaonea wivu.
Yaani muda wote huu kumbe kuna hii pete iko hapa mezani na uniambii. Vaa hii pete, vaa, unaenda wapi? Mimi sikuachi hadi kifo. Vaa pete hapa. Hapa forever, sawa?
Shogangu, na mimi niombee nipate mume nitulie, maana ninachokiona kati yenu ni beautiful, napenda sana kapo yenu. Nitakuombea. Nyie na nyie inatosha sasa hayo mapenzi. He, mnajikuta nyie kama ndo makina Sharukani. Ah.
Mstatili wetu ndo naisha hivyo. Hii ni FredFlix TZ. Asante sana kwa kuitazama hadi hapa. Naomba subscribe, share, like, comment. Usipopenda usishare, usisubscribe, usilike, usicomment, sikupangii. Simu ni yako, bando ni la kwako. Asante sana. Toa maoni kwenye comment, ungependa nitafsiri movie gani nyingine na nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwenye hii channel yetu ya FredFlix TZ. Asante sana kuwa sehemu ya hii burudani. So tukutane kwenye movie nyingine panapo majaliwa. Peace. Love ya, stay safe, huh? Kabla hujaondoka, kumbuka kuwa hapo chini kuna mamovie mengine makali kichizi. Kuna movie moja hivi ambayo mchungaji sasa wa kanisa fulani hivi anapendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua nini kilitokea? Tazama movie ambayo iko hapo down. Kuna movie nyingine pia kali ya mshikaji ambaye alitembea na madada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje? Cheki hapo. Na kuna movie nyingine pia kali iko hapo down, ndefu ya dakika nyingi sana, kama lisali moja hivi, inayohusiana na mdada ambaye alichoka kuwa mke wa mchungaji.